إنما الأعمال بالنيات.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya rabbal alamin. Kwanza kabisa tunamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na tunamwomba Allah sala na salam azimimine kwa kipenzi wetu na mwalimu wetu Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wassalam. Tunaingia kwenye kitabu cha tatu, kitabu ambacho kinaitwa Al-Aqidatu Lissafi Thalith Al-I'dadi. Aqida, somo ambalo ni maalumu kwa ajili ya darasa la tatu idadi sekondari, si ndio? Maita hivi. Kitabu hiki kimetungwa fariqun min al-asatidhati al-mukhtassin, kimetungwa na maprofesa waliobobea katika masala ya tauhid. Kwa hiyo ni kitabu, jina ni lile lile la mwanzo, lakini sema tumetoka kwenye hatua na kwenda hatua nyingine. Kimerejelewa hiki kitabu kwa kuchunguzwa yaliyoandikwa mle ndani, murajaatu nukhbatin min alulama, kimechunguzwa na baadhi na jopo la wanawazuoni. Utangulizi uliopo hapa ni ule ule utangulizi uliopo katika vitabu vilivyotangulia, hawajabadilisha kitu hata kimoja. Kwa hiyo sisi tutakwenda moja kwa moja kwenye kukionja hiki kitabu. Sehemu ya kwanza, at-tawassulu wa ahkamu. Tutaanza hapo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Anasema mtunzi wa kitabu, at-tawassulu wa ahkamuhu, kufanya tawassul na hukumu zake. Kisha akasema uridu an ata'allam, nataka kujifundisha yafuatayo. Moja, taarifa tawassuli lughatan wa shar'a, nataka kujifundisha maana halisi ya tawassul kilugha na kisheria. Maana yake kilugha ni gani na maana yake kisheria ni ipi? Thaniyan, maana alwasilati, maana ya wasila hasba ma warada fil Qur'ani alkarim, kulingana na yale yaliyopatikana katika Qur'ani tukufu. Wasila maana yake ni nini? Tatu, atawassulu almashru'u. Thalithan, nataka kujifundisha atawassul almashru'u, kujifundisha tawassul ambayo ipo ndani ya sheria. Wa aqsamuhu wa aqsamahu, na vigawanyo vyake, ma'al mithali wa dalil, pamoja na mfano na dalili. Kwa hiyo kujua maana ya kutawassal, kufanya tawassul ambayo ni ya kisheria, na vigawanyo vya kutawasal ni vipi, pamoja na mifano ambayo ataipiga na dalili. Nne, atawassul almamnu'a wa amthilatahu, nataka nijifundishe kufanya tawassul iliyokataliwa na iliyoharamishwa, wa amthilatahu, na mifano yake. Kwa hiyo kuna mambo mangapi hapo? Mambo manne.
Maana tawassul, maana ya kutawassal. Tukisikia nini maana ya kutawassul? Anafanya tawassul, nini maana yake? Ni ipi maana ya tawassul? Au maana yake ni nini mtu anaposema huyu anatawassal kilugha kwanza, alafu baadaye tuna kisheria. At-tawassulu lughatan at-taqarrubu. Kutawassul, kufanya tawassul maana yake ni kujikurubisha. Wa fi'lu sababi, na kufanya sababu, alladhi yusilu ila almaqsud, sababu ambayo ukiifanya itakufikisha kwenye kile unachokikusudia. Ni kujikurubisha na kufanya sababu ambayo itakufikisha kwenye kile unachokikusudia. Kwa hiyo ndio maana tawassul kwanza kilugha. Walwasilatu hiya alqurba, na neno wasila maana yake ni qurba, ni kufanya jambo ambalo linakufanya uwe karibu na Allah, tunaita kikurubisho. Kama vile kutoa sadaka ni qurba, kama vile kuchinja kwa ajili ya Allah ni qurba, kama vile kufanya amal ya kumsaidia maskini ni qurba. Jambo lolote, ukachinja kichinjwa, ukachukua nyama ukawagaia watu, ile inaitwa qurba, ukifanya vile kwa ajili ya Allah. Ndio maana unaweza ukafanya hivyo, ulikuwa unaumwa maradhi, yametibiwa hospitalini, wamepima hospitalini hawaoni ugonjwa, mtu akaja akushauri, tafuta mbuzi mchinje, gawa nyama wapelekee maskini watu wale, halafu mwambie Allah na kuomba, ya Allah, kwa kichinjwa hiki nilichokichinja na kuomba unifanyie kadhaa kadhaa, unipe ponyo. Unafahamu ile inaitwa nini? Qurba. Sadaqa umeifanya. As-sadaqatu tutfi'u al-khati'ata kama yutfi'u al-ma'u an-nar. Inna as-sadaqata tutfi'u al-khati'ata kama yutfi'u al-ma'u an-nar. Hakika sadaqa ikitolewa huwa inayazima yale madhambi kama ambavyo maji huweza kuzima moto. Ile inaitwa nini? Qurba. Unatafuta njia ya kufika kwa Allah kwa kikurubisho. Ushanielewa vizuri? Inaitwa nini? Qurba. Hiyo ni maana yake kisheria. Kujikurubisha kilugha, kujikurubisha na kufanya sababu ambayo itakufikisha kwenye kikusudiwa, kule unachokusudia. Na wasila ni qurba. Na ukisema qurba inakuwa ni amalun saleh, jambo jema ambalo kwalo unamuomba Allah. Naeleka vizuri? Mbili, wa maanahu shar'a, maana yake kisheria, at-taqarrubu ila Allah, ni kujikurubisha kwa Allah Taala aliyetukuka, bikulli amalin, kwa kufanya amali yoyote, jambo jema lolote, mashruu ambalo, tendo lolote ambalo limo ndani ya sheria. At-taqarrubu ila Allahi ta'ala bikulli amalin mashru'in, ni kujikurubisha kwa Allah aliyetukuka kwa kila jambo, kwa kila amali, kwa kila tendo ambalo limo ndani ya Sheria. Inaitwa nini hiyo? Taqarrub. Inaitwa tawassul. Maana alwasila fi alquran alkarim, maana ya neno wasila katika Qur'ani tukufu. Laqad jaa dhikru alwasilati fi alqur'ani fi ayatayn, limekuja tamko la kutaja neno wasila katika Qur'ani ndani ya aya mbili. Laqad jaa dhikru alwasila, umekuja utajo wa kutaja neno wasila fil Qur'ani, katika Qur'ani, fi ayataini, katika aya mbili. Alula, aya ya kwanza, qauluhu ta'ala, ni maneno yake Allah aliposema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlio muamini Allah, ittaqullaha, mcheni Allah, wabtaghu ilayhi alwasilata, na tafuteni kwake nini? Alwasila. Tumesema wasila nini? Kurubisho. Wajahidu fi sabilihi, nafanyeni, piganeni jihadi katika njia yake, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu. Hii aya kwanza ambayo ipo katika Suratul Maida, aya ngapi? Ya 35, Suratul Maida. Unapokwenda kwa wanawazuoni wanasema neno ibtaghu, utlubu, tafuteni, limetokana na neno ibtagha, alitafuta, yabtaghi, anatafuta, ibtighaun, kutafuta. Kwa tafuteni, ibtaghu, utlubu, tafuteni. Alwasilata alqurbata, tafuteni kikurubisho kitachowafanya nyinyi muweze kufika kwenye yale mnayo ya kusudiwa. Ni kama kiunganishi kati ya mtu na Allah. Wewe unataka shida yako itatuke, unafanya amal ambayo utamuomba Allah kupitia amali yako. Na haya imewahi kutangulia huko siku za nyuma, ishatangulia, tutakuja kueleza tufika sehemu yake huko mbele inshallah. Anasema yuqal, husemwa, tawassala ilayya bikadha, alijikurubisha kwangu, alitafuta ukaribu kwangu kwa kufanya kadhaa. Kama vile mwanadamu anatafuta urafiki na mtu, kachunguza katika mtaa akasema huyu anafaa kuwa rafiki yangu, lakini kila akipita yule rafiki anayemkusudia hamuoni wala hamjali wala hamtazami wala hana habari na yeye. Sasa akasema mimi nitafanya kila sababu yule awe rafiki yangu, yule nataka nimuini yule. Analima pengine manyanya huko, akipata nyanya anachukua nyanya anampelekea, anampa mtoto, peleka pale. Imetoka kwa nani? Imetoka kwa Juma. Siku akivuna mahindi au mahindi yameiva, anachukua mahindi 10, 15, peleka kwa pale. Siku akisikia ameumwa, anakwenda hospitali. Hapa kume nini, sijui kuna sindano za pesa hii.
Kwa hiyo ule wema anaofanya ndiyo jambo ambalo analitumia kufikia malengo yake. Sasa kila siku kila siku mpaka siku fulani ananiletea hii, nilipata shida amekuja. Huyu ni mtu mwema huyu. Umefahamu? Sasa na yeye ataanza kusupport. So unatafuta wewe ukaribu, na yeye ataanza kusupport. Atatafuta namna nyingine yoyote tu na yeye aoneshe kuwa alikuwa anashukuru. Wakati anaonesha wewe unasema alhamdulillah, nilichokuwa nakitafuta nimekipata. Inaitwaje hiyo? Kikurubisho, kile unachokitumia kufikia malengo. Na anasema wa haqiqatul wasilati ila Allahi, na uhakika wa wasila ambao mtu anautumia ila Allahi umfikishe kwa Allah, muraatu sabilihi, ni kuchungana chungana na njia yake inayomfikisha kwa Allah, bililmi, kwa elimu, wal ibadati, na kufanya ibada, wa tahari makarimi sharia, na kutafuta yale matukufu ya kisheria kuyafanya ili ufike kwa Allah kwenye yale makusudio yako. Wa aslu wasilati, na asili ya neno wasila, atawassulu ila shay'i biraghbatin, ni mtu kujilazimisha kufika kwenye kitu kwa kupenda, kwa kuwa kile kitu unafanyaje, unakipenda. Maneno haya ameyazungumza Ar-Raghib katika Al-Mufradat, kitabu chake amekiita Al-Mufradat Liraghib, kayazungumza maneno haya wa haqiqatul wasilati, na uhakika wa wasila wa kikurubisho ila Allahi, kinachomfanya mtu afike kwa Allah, muraatu sabilihi, ni kuchunga chunga njia yake, bililmi, kwa elimu, walibadati, na kufanya ibada, wa tahari makarimi sharia, na kutafuta yale matukufu ya kisheria. Wa aslul wasilati, na asili ya neno wasila, atawassulu, ni mtu kujilazimisha kufanya bidii ya kufika ila shay'i, kwenye kitu, biraghbatin, kwa kupenda. Jamani, tunaelewana vizuri? Kwa kupenda. Tumesema maneno haya ameyazungumza Raghib katika Mufradati, ikiwa ni ukurasa 800, ukurasa 871. Lakini ameyazungumza maneno hayo Ibn Qutaiba katika kitabu chake Gharibul Quran, ukiwa ni ukurasa nambari 143. Kwa hiyo tumeelewa nini maana ya wasila na tumeelewa nini maana ya tawassul. Kwa hiyo kuna tawassul zingine huwa zinafanyika, sio tawassul zinakubalika kwa maneno haya ya Qutaiba, Ibn Qutaiba aliposema wa haqiqatul wasilati ila Allah muraatu sabili, ni kuchunga njia yake. Ukienda kinyume na njia sahihi ya wasila unakuwa umepotoka tayari. Ushanielewa vizuri? Lazima upite kwenye njia ile kwa ilmu na kwa ibada.
Mfano maneno.
Ha?
Mfano
Matukufu ya kisheria ni matukufu ya kisheria ni mambo mazuri unaoyafanya ili kufika kwa Allah. Ibada maana yake ni zile ibada unatafuta mazuri ya kisheria unayafanya ili ufike kwa nani?
ibada.
Ule unaokusudia katika maombi yako. Ndio tukasema mfano unaweza ukachinja kwa ajili ya Allah, ukatoa sadaka ukawagea watu. Hayo ni matukufu ya nini ya kisheria. Unaweza ukanunua nguo ukawatafuta watu ambao hawana nguo ukawapatia, kisha kumwambia Allah, Hili jema nilolifanya naomba ulikubali, lakini liwe ni sababu ya kunitatulia shida yangu 1, 2, 3. Kwa sababu si kila amali anayoifanya mtu huwa inakubalika. Unaweza ukafanya amali ukawa umejiona na kujikweza kwa amali yako, ukajiona umefanya sana, kumbe kwa Allah haujafanya kitu. Na hayo tumejifundisha kupitia maneno ya Ibrahimu na mtoto wake Ismailu, aliposema Allah subhanahu wa ta'ala akimwambia mtume wake, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Kumbuka ewe Muhammad, pindi Nabii Ibrahim alipokuwa ananyenyua kuta za Al-Kaaba, nguzo, ananyenyua yeye na nani? Ananyenyua yeye na mwanaye Ismail. Wakati wanafanya shughuli hii ya kujenga, walikuwa wanasema hivi, Rabbana taqabbal minna, ewe Mola wetu mlezi, tunakuomba ututakabalie na upokee kutoka kwetu amali hii. Innaka anta samiul alim, hakika wewe ni msikivu na mjuzi. Kwa hiyo mtu akifanya amali njema asijikweze, awe na tawadhu, lakini asione imefanya sana, kwa sababu inawezekana ukafanya kikubwa, lakini kwa kujikweza kwako ikawa si kitu. Kwa hiyo yatafutwe yale matukufu yafanywe, alafu muombe Allah kwa jambo lile na yeye akufanyie. Ndio anasema nini hiyo wasila. Na wasila kwa kufanya amali njema ni nzuri sana. Umefahamu? Haya. Wanasema wanazuoni kuna faida mbili tatu hapa kwenye maneno. Jambo la kwanza, taujihu nidai ila almu'minin fi qawlihi ya ayyuhalladhina amanu. Hapa kwenye hii aya kuna kuelekezwa, taujihu nida, kuna kuelekezwa kwenye wito, kuelekezwa wito ila almu'minin, wito unakwenda kwa nani? Kwa waumini. Pale Allah aliposema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Kwa hiyo walioamini ndio wanaambiwa watafute wasila, watafute kile ambacho wakikifanya kitawafikisha kwenye makusudiwa. Wanaambiwa na kina nani? Waumini. Yadullu ala imtithali al-amri alladhi yaqibuhu. Hii wito unaonesha mtu kufanya jambo ambalo linalofuatia baada ya kuambiwa ya ayyuhalladhina amanu. Kisikia hilo neno lazima uangalie huko mbele, ima kuna amrisho au kuna katazo. Min muqtadayati al-iman, kinachokuja huko mbele kinakuwa ni katika yale mambo yanayofungamana na imani. Wa anna mukhalafatahu naqsun fil iman, na ni kuonesha aliposema Allah enyi mlioamini, kinachokuja huko mbele mtu akikhalifu ni upungufu katika imani yake. Umefahamu? Ni upungufu katika nini? Imani yake. Likiwa ni jambo la amri asifanye, ni upungufu katika imani yake. Ikiwa ni katazo na asikatazike, itakuwa ni upungufu katika imani yake. Hiyo ilikuwa ni faida ya kwanza kwenye aya hiyo. Kayazungumza hayo maneno Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake. Ibn Uthaymeen ana tafsiri inaitwa Tafsir Ibn Uthaymeen. Ukitaka kuogelea vizuri sana katika masala ya aqida, ingia humo. Kila anapofika kwenye aya ambazo zinazungumzia tauhid, utamuona anaingia dipu na anakueleza kitu kinakubalika kwenye akili, kwa sababu huyu ni mwana Ni mwana ni mzuri sana katika mambo ya akida. Mbili, faida ya pili kwenye aya hii, yustafadu min qawlihi, inapatikana faida kwa kauli yake Allah, wabtaghu ilayhi alwasilata, tafuteni kwake wasila, annahu kullama kanat alibadatu tuqarribu ila Allahi akthar kana alihtimamu biha akthar. Anasema kwamba inaonesha kila inapokuwa ibada humfanya mtu awe karibu na Allah zaidi. Ikiwa ibada hiyo inamfanya mtu awe karibu na Allah zaidi, kana alihtimamu biha akthar, pia itakuwa Allah kutilia kipaumbele hiyo ibada aliyoifanya yenye kumkurubisha kwa Allah, ihtimamu yake na kipaumbele nini, kuipa kipaumbele ibada hiyo inakuwa pia ni kubwa zaidi. Lianna alhukma yaduru ma illati, kwa sababu hukumu siku zote huwa inazunguka pamoja na sababu yake. Kwa hiyo sababu inapokuwa ni kubwa, basi ndivyo ambavyo pia mazingatiwa ya Allah kwenye kuzingatia kile ikurubishwa na kuwa ni makubwa. Jamaa, mnanielewa vizuri? Aliposema Allah qawluhu wabtaghu ilayhi alwasila, anasema wanazuoni fihi tambihu ila majami'i taklif fa innaha mahsuratun fi naw'ain. Hapa kuna tambihi, tunatanabaishwa kwenye mambo ambayo kiujumla ni mambo ya kukalifishwa na kulazimishwa kisheria. Anasema hayo mambo yamefungamanishwa fi nauaini, katika mambo ya aina mbili, la thalitha lahuma, moja hakuna la tatu lake. Tambihi iliyopo hapa ni ipi? Moja, tarkul manhiyat, ni kuacha maasi. Wa ilayhi al-ishara, na hapa kuna ishara kwenye kuacha maasi pale aliposema Allah kwenye aya hii, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, mcheni nani? Allah. Kwa hiyo jambo la kwanza katika kutafuta wasila ni kuacha nini? Maasi. Na hii mtaikumbuka kwenye kile kisa cha wale watu watatu ndani ya pango, mmoja alipata sababu ya lile jiwe kuachia nafasi kwa yeye kutaja kuacha maasi. Si mnakumbuka vizuri? Aliitwa na nani? Mwanamke mzuri. Amemtafuta kwa siku nyingi. Wakati anataka kufanya shughuli, mwanamke akamwambia maneno yaliyomfanya pale pale ajitenge mbali na maasi na aache. Ushanielewa vizuri? Hilo alienda akalitaja, kama niliacha kwa ajili yako wewe Allah, na kuomba utupe njia, utufariji. Kwa hiyo kuacha maasi ni moja katika wasila. Pale alipoanza Allah kusema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, jambo la kwanza katika tambihi iliyopo hapa ni kuacha tarkul manhiyat, kuacha makatazo. Wa ilayhi al-ishara, na hapo kuna ishara pale aliposema ittaqullah, mcheni Allah. Thanihima, tambihi ya pili, aina ya pili katika yaliyokusudiwa hapa, katika yale ambayo wanakalifishwa watu. Sisi tunakalifishwa na mambo mawili tu, tunalazimishwa kufanya kwa lazima na tunalazimishwa kuacha madhambi kwa lazima. Mambo mangapi? Mawili. Anasema jambo la pili, fi'lul ma'murat, ni kufanya yale ambayo tumeamrishwa. Wa ilaihi al-ishara, na hapa kuna ishara biqaulihi, kwa maneno yake, wabtaghu ilaihi alwasila, na tafuteni kwake kikurubisho. Kwa mmefahamu vizuri, anasema ishara iko hapa. Walamma kana tarkul manhiyati muqaddaman, ala fi'li al-ma'murat la jarama anna Allah qaddamahu alayhi fi dhikr. Ilipokuwa kuacha maasi ni jambo ambalo limetangulizwa kabla ya kufanya maamrisho, si vibaya hapa waona Allah ametanguliza jambo la kuacha makatazo katika kutaja kabla ya kuamrisha kufanya maamrisho. Si tunasoma zile kanuni siku zote, darul mafasidi muqaddamun ala jalbil masalih, kanuni ya wanawazuoni, kuacha kuondoa mafasidi, mabaya, jambo hilo linatangulizwa kabla ya kuvuta na kuleta mema na mazuri. Ndio maana Mtume alayhi salatu wasalam mwanzo kwanza alipigana, alisimama imara kukataza shirki. Alikuwa anatengeneza, anakwenda sambamba na msingi huu, mabaya kwanza yaondoke, yakishaondoka mema yakija yanastakiri, yanatulia. Sasa sema hapa Allah ameanza kutaja nini? Kaanza kutaja makatazo kwanza, watu waache. Kayatajaje? Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, mcheni Allah kwa kuacha nini? Alafu mbili hapo akaja akasema wabtaghu ilayhi alwasila, tafuteni kwake nini? Kikurubisho ambacho kitawafanya mfike kwake. Japo kuwa neno hilo attaqwa huwa lina maana mbili, huwa lina maana ya watu kukatazika na makatazo na watu kufanya maamrisho. Allah akikutafuta kwenye takwa, Allah akikutafuta kwenye makatazo asikukute, na Allah akikutafuta kwenye maamrisho asikukose. Takwa huwa ina maana hiyo. Lakini hapa kwa sababu kumekuja maneno mawili yameruhusu takwa ibaki kwenye makatazo na neno la pili liende kwenye maamrisho. Aliposema ittaqullaha, kisha akasema wabtaghu, wanazuoni wakaibakisha takwa katika makatazo, wabtaghu wakaipeleka kwenye nini? Kwenye maamrisho. Mmenielewa sasa hapo? Haya, anasema lianna tarka ibaratun an baqa'i shay'i ala adamihi al-asli. Na hii kutangulizwa kutajwa makatazo mwanzo, halafu baadaye kuja kutaja maamrisho, ni kwa kuwa lianna tarka ibaratun an baqa'i shay'i ala adamihi al-asli, ni kuwa kuacha imebeba maana ya kubakia jambo kwenye kukosekana kwake kiasili. Kuacha kwamba lile jambo kwako lisipatikane kabisa, kwako likitafutwa likosekane. Ndio ile maana kwamba Allah asikukute, alla yajidaka Allahu haithu nahaka, Allah asikukute pale ambapo ameukataza. Maana yake hilo jambo la katazo kwako lililokatazwa kwako likosekane, ndio asli. Naeleweka vizuri? Hii ni moja katika faida ambazo tumezitaja hapa. Faida tumezipata kama mbili hivi. Ya kwanza ni neno taujihu nida, ya pili ni kueleza maneno wabtaghu ilayhi alwasila, na neno tulilosoma hapa nini, hii aya inayosema ittaqullaha wabtaghu ilayhi alwasila, makusudio hapa ni gani? Twende mbele. Kwa hiyo ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, enyi mliomwamini Allah mcheni Allah, wabtaghu ilayhi alwasilata, na mtafute kwake wasila.
Nini wasila? Kikurubisho. Wajahidu, na mpigane jihadi, au ukipenda mfanye juhudi katika njia yake, la'allakum tuflihun, ili mupate kufaulu. Aya ya pili. Hii aya ya kwanza ambayo imetaja wasila katika Qur'ani. Aya ya pili, ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihimul wasila. Ulaika alladhina, hao ndio ambao, yad'una, wanaoomba, wanamuomba Allah, yabtaghuna, wakitafuta, ila rabbihim, kwa Mola wao, alwasila, nini? Kikurubisho kitachowafanya kuwa karibu na yeye. Kisha akasema ayyuhum aqrab, ni nani ambaye kati yao atakuwa karibu na Allah. Wayarjuna rahmatahu, na wanafanya hivyo wakiwa wanataraji huruma yake Allah. Wayakhafuna adhaba, na wanahofu, wanaogopa adhabu yake. Inna adhaba rabbik, hakika adhabu ya Mola wako mlezi, kana mahdhura, imekuwa ni ya kutahadhari nayo kabisa. Aya hii ya pili pia imetaja neno gani? Alwasila, ambapo alwasila maana yake ni alqurba. Kila amali njema unayoifanya ukitafuta kufika kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha nazarna ila tafasiri salaf, na tunapoangalia kwa makini tafsiri za watu wema, limaana alwasila, kwenye maana ya neno wasila, fi hataini alayatain, katika hizi aya mbili, wajadna annahu, tunapata ya kwamba la yakhruju an maana taqarrubi ila Allah, tunaipata maana ni kuwa haitoki kwenye maana ya kujikurubisha kwa Allah, bifili awamirihi, kwa kufanya maamrisho yake, wajtinabi nawahihi, na kujitenga mbali na yale makatazo yake. Kwa anasema wa idha nadharna ila tafasiri salafi lima'na alwasilati fi hataini alayatain wajadna annahu la yakhruju an ma'na at-taqarrubi ila Allah bifi'li awamirihi wajtinabi nawahihi. Tunapotazama kwa makini kwenye tafsiri ya wale watu wema waliotangulia kwenye maana ya neno alwasila, fi hataini alayatain, katika hizi aya mbili tulizosoma, wajadna annahu, tutapata ya kwamba la yakhruju an maana taqarrubi, tutapata maana yake haitoki kuwa ni maana, haitoki kuwa maana yake ni kujikurubisha ila Allah, kwa Allah, bifili awamirihi, kwa kufanya maamrisho yake, wajtinabi nawahihi, na kujitenga mbali na makatazo yake. Walam yaqul ahadun minhum, na hakusema yoyote miongoni mwao hao watu wema. Inna maana dhalika, hakika maana yake, maana ya wasila, atawassulu bijahi, ni kutafuta, ni kufanya tawassul kwa kutumia heshima, ahadin min almakhluqin, ya mmoja katika viumbe, kama ambavyo tunavyosikia wakati mwingine tukiomba dua bihadarati nabii, bijahi nabii, bijahi wa au anasema bi arwahi mashayikhina, Umeona wakati mwingine watu wanatumia hiyo biarwahi, wakati ule inasomwa labda khitma, utasikia pale biarwahi. Wakati mwingine watu wataja kabisa paka na wale mashekhe ambao wao wanawadhani kuwa ni watu wema, biarwahi fulani fulani fulani, tunaomba Allah utakabalie, lakini utakabalie kupitia roho ya fulani na ya fulani na ya fulani, au biarwahi shuyukhina, kwa roho za mashekhe wetu. Anasema kwenye Qur'ani aya hizi mbili zilipokuja na wale watu wema wakawa wanazitafsiri hizi aya mbili kwenye neno wasila, haijapatapo kupatikana kwa yoyote kusema bijahi fulani, haijapatikana. Hapa amesema bijahi ahadi makhluqin, kaepuka kutaja mlolongo, kwa sababu wale wanaweza wakatawasal kwa mtume bi arwahi al-anbiya. Umeona, wanaweza wakatawasal kwa mitume au wakatawasal kwa Muhammad au wakatawasal kwa watu wema. Umeona, wakatajwa hao. Hiyo wao wakazingatia kuwa ni wasila. Dua yetu haiwezi kufika kwa Allah ila tukiwa tumewataja hawa ambao Allah anawatambua. Unafahamu? Ndio anakataa hapa huyu mtunzi, haikupatikana hiyo maana. Hata ukisoma Qur'ani, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'ani falyastajibu li walyu'minu bi la'allahum yarshudun. Anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa idha sa'alaka ibadi anni, na pindi watakapo kuuliza waja wangu kuhusu mimi Allah, fa inni, basi kwa wao kukuuliza kuhusiana mimi, waambie maneno haya, fa inni qaribun, hakika mimi nipo karibu. Kwenye aya nyingine huko katika suratu Qaf, min hablil warid, Allah yuko karibu, aqrabu ilayhi min hablil warid. Huu karibu aliotaja hapa, fa inni qaribun, hakika mimi nipo karibu. Maneno hayo yanatafsiriwa na aya nyingine, aqrabu ilayhi min hablil warid, Allah yuko karibu na huyo mwanadamu kuliko ukaribu wa nini, wa mshipa wa shingo. Naambia fa inni qaribun, wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi Allah, waambie kwa wao kuniuliza mimi nipo karibu, ujibu da'wata da'i, najibu maombi da'in. Nafikiri imekuja kwa tanwini, ujibu da'wata da'i au kwa shadda?
Ujibu da'wata da'i idha da'ani.
Ni kwa shadda, sio alif na lam. Najibu maombi ya muombaji idha daani, pindi anaponiomba, wakati wote. Kwa hiyo hapa wanazoona kwambia yaonesha kuwa maombi ya mwanadamu kwa Allah hayahitaji wasila wa mtu na heshima ya mtu. Direct. Ukitaka kuleta wasila, leta wasila wa amani. Mfahamu? Wajema. Sio napitia kwa shekhe fulani, napitia kwa heshima ya fulani. Ujibu da'wata da'i, mimi najibu maombi ya yule anayeniomba moja kwa moja. Idha da'ani, wakati wowote Atakaponiomba. Nikasema hii idha daani, pindi atakaponiomba, yashmalul awqata wa yashmalul amkina, yashmalu jamia al-awqat wa yashmalu jamia al-amkina. Maneno haya yanaonesha aombe wakati wowote na sehemu yoyote, ila ile tu iliyokataliwa. Lakini kiasli popote ukimwomba Allah anafanyaje? Ujibu da'wata da'i idha da'ani. Kwa hiyo maana ameyakataa haya kwamba bijahi haipo. Nafikiri atakuja kueleza huko kwa bilbasata. Leo tumeonja kitabu kipya, tutaishia hapa insha Allah taala, na Jumatatu ijayo Allah akitufanyia wepesi na taufiki inatoka kwake, tutaendelea kwenye aksamu tawassul, vigawanyo vya nini? Vya tawassul.
Sheikh, samahani kidogo.
Naam.
Naomba ufafanuzi katika hii aya ya 56 na 57. Katika hii nini ni tawassul ya pili. Maana tunaona kama watu walikuwa wanalaumiwa, naomba kidogo.
Naam.
Walikuwa wanalaumiwa kuhusu wafanya nini miungu wengine kuwa nini wasila. Aya ya 55 na 56. Kutoka na hii aya nini? Aya ya pili ni ulaika alladhina yad'una yabtaghuna. Inaanzia aya ya 56. Hebu kulidu alladhina
56. Nasema hivi, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Qul ud'u alladhina za'amtum min dunihi fala yamlikuna kashfa dhurri ankum wala tahwila. Sema wewe Muhammad, kuambia hao, uambie hivi, waombeni wale ambao mlio zaamtum, mlio wadai, min dunihi, huwa wanaweza kutatua shida zenu na kupokea maombi yenu, min dunihi, mbali na Allah. Fala yamlikuna kashfa dhurri, hao mnaowaomba hawawezi kuondoa madhara ankum, kwenu yanapokuwa yamewapata, wala tahwila, wala hawezi kubadilisha. Kisha akasema mbele sasa, ndio aya hii, ulaika alladhina yad'una, hao ndio ambao wanaoomba, yabtaghuna ila rabbihim wasila. Hapa kuna vitu viwili.
Ndio hapo tumefika.
Jambo la kwanza, wanalaumiwa wale waliokuwa wanatafuta wasila, lakini wasila waliokuwa wanatafuta ni wasila wa masanamu.
Asante sana.
Ile masanamu zilikuwa yana majina Lata, wal-Uzza na kuendelea. Hayo majina ni majina wao waliyazingatia kuwa ni majina ya malaika, kuwa Allah ana mabinti na mabinti zake ni malaika. Walitaka kumfananisha Allah na mwanadamu wa kiume, huwa anapenda watoto wa kike. Sasa kwa kuwa anawapenda watoto wa kike, ukipitia kwa yule anayempenda huwa ni rahisi kupata unachokitaka. Kwa hiyo vipenzi wa Allah ni nani? Ni malaika. Shanielewa vizuri? Na wao walikuwa wanazingatia hawa nini? Hawazingatii kuwa hawa ni moja kwa moja kuwa ni waungu. Lakini ni njia kupitia hawa tutafika kwa nani? Kwa Allah. Hawa Allah amewakataa na amewalaumu, ndio atakuja kuambia waombeni. Mfahamu? Hataki hiyo. Hiyo haitaki. Nenda direct. Bas, nafikiri hilo ndio nataka kujibu.
Ndio kwa nataka kufafanulia zaidi.
Tumeshafika.
Maana hao wanaoomba pia wanataka wasila kwa Allah.
Sasa wanazuoni wanasema wale makafiri wa Maka, ule ushirikina wao walikuwa wanaofanya kwenye yale masanamu, walikuwa wanajua kabisa kwamba hawa sio waungu wanaotatua shida Zetu. Walikuwa wanajua kabisa. Lakini kupitia hawa tunafika kwa nani? Sasa hapo ndio huwa unakuja ubaya wa watu sasa kufika kutafuta wasila kutumia heshima ya watu. Wasema nyinyi mnataka kuwa kama wale waliokuwa wanatumia majina haya ili wafike kwa nani? Kwa Allah. Liyukaribuna ila Allahi zulfa, watukurubishe kwa Allah, watufanye tuwe karibu na Allah. Hiyo wasila haitakikani, hata kama nyinyi hamtaji yale, lakini mnamtaja nani? Mtume, na mnamtaja mtu mwema ambaye Allah anampenda. Hivyo hivyo ni kosa, kwa sababu lawama imefanyaje? Imekuja hapa. Ni hivyo tu. Nafikiri yote atakuja huko mbele Sheikh Muhammad. Allah yubarik fikum. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Jazakumullahu khair.